Okay. Ukipenda boga, otesha na miti yake.
Naam.
Yaje mengi ukae kama mtu.
Hello.
Ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio, na sasa ni time ya page namba 3.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Sawa sawa.
Yeah.
Yahya Njenge is in the house. Mzee baba uko fresh?
Niko vizuri sana, vitu vinakwenda na tuko na Cristiano Ronaldo na sana sana tunaanzia kwa kauli ya Luis Nani.
Vitu vinaenda? Yeah.
Luis Nani unajua ni nyota wa zamani wa Manchester United ambaye alifanya kazi na Ronaldo kwa pamoja wakicheza Man United, lakini pia timu ya taifa ya Ureno wamecheza wote pamoja.
Yeah.
Lakini katikati ya juma hili Nani yeye alitangaza kustaafu kabumbu rasmi akiwa na miaka 38. Kwa hiyo baada ya kustaafu Nani, maana yake ikawa imetimiza kwamba wale marafiki wa karibu wa Cristiano Ronaldo karibu wote wakawa ni rasmi sasa wametangaza kustaafu soka, kwa sababu kuna huyo Luis Nani, kuna Pepe, lakini yupo pia mtu mmoja anaitwa Ricardo Quaresma.
Uh-huh.
Hawa ni wachezaji ambao ni wa kizazi chake Ronaldo, lakini pia alikuwa na ukaribu nao sana.
Yeah.
Lakini wote sasa wao wameshakaa kando kwenye soka, yeye mwamba ameendelea kusalia pale, anaendelea kufanya kazi. Sasa Luis Nani, wakati siku ambayo alitangaza yeye kustaafu soka ndio siku ambayo pia shirikisho la soka duniani FIFA kupitia Rais Gianni Infantino ilitangaza kwamba World Cup ya mwaka 2030 wenyeji kutakuwa kuna joint ya mataifa matatu ambayo yametajwa kuwa ni Morocco ya Afrika, Spain pamoja na Ureno ama Portugal tuseme hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa Nani yeye akasema kiu yake ni kuona, kwanza amefurahi kuona Ureno imepata nafasi ya kuhost World Cup ya 2030, lakini kiu yake ni kuona mchezaji ambaye ni icon wa nchi ya Ureno ambaye ni Cristiano Ronaldo aweze kupata nafasi ya kushiriki World Cup hiyo akiwa kama mchezaji.
Yeah.
Sasa ukitazama kwa mujibu wa takwimu ama kwa mujibu wa rekodi za Cristiano Ronaldo, ni mchezaji ambaye kwa mwaka huo wa 2030 atakuwa ametimiza umri wa miaka 45. Iwapo atakuwa anaendelea kucheza, maana yake atakuwa anacheza akiwa na umri wa miaka 45. Na kwenye record za michuano ya hizi finali za kombe la dunia, mchezaji ambaye amewahi kucheza World Cup akiwa na umri mkubwa zaidi ni golikipa wa zamani wa Egypt anaitwa Essam El Hadary. Yeye alicheza akiwa na umri wa miaka 45 na siku 39. Sasa kwa golikipa wakati mwingine inaweza isiwe ngumu sana, lakini kwa wachezaji wa nafasi nyingine inakuwa ngumu sana.
Yeah.
Ndio maana ukimtoa Essam El Hadary, wachezaji wengine ambao angalau walicheza World Cup wakiwa na umri mkubwa, anatajwa Roger Milla, gwiji wa nchi ya Cameroon, ambaye alicheza World Cup akiwa na umri wa, ilikuwa ni World Cup ya mwaka 94, alicheza akiwa na umri wa miaka 42.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndio, hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza wakiwa na umri mkubwa.
Okay.
Sasa Nani yeye akasema anaamini Ronaldo anaweza kulifanya hilo iwapo atakubali kubadilisha mtindo wake wa chakula ama diet. Anaamini hiyo inaweza ikamsaidia.
Yeah.
Na kwenye kumbukumbu inaonyesha kwamba mwaka 2015 Millard na Frida, Ronaldo alichange mfumo wake wa chakula mwaka 2015, na ilikuwa ni baada ya kufika umri wa miaka 30.
Yeah.
Mm.
Unajua wanasema kwenye soka ukishafika miaka 30 maana yake ndo grafu inaanza kushuka, kwamba unakuwa tayari ushapita kwenye ile peak yako, unakwenda kwenye eneo ambalo sasa uwezo wako unaanza kudrop taratibu.
Yeah.
Sasa kwa Ronaldo alivyofika umri wa miaka 30, katika kukabiliana na hiyo hali ya kuto drop kwa uwezo wake, aliamua kuchange mfumo wake wa chakula, akatumia utaratibu mwingine na akatoboa.
Yeah.
Na ikasemekana baada ya mwaka mmoja alivyobadilisha mfumo wake wa chakula, alijikuta amepoteza kama kilogramu 2 hivi, na akaendelea kumaintain kubaki katika ile ile hali ambayo alitamani kujiona anakuwa nayo. Sasa baada ya ushauri huu wa Nani, tukasema tumtafute Dr. Isaac Maro tujue kama je, ni kweli iwapo Ronaldo atafanya hiyo changes ya diet yake inaweza ikamsaidia kumaintain kucheza katika ubora akiwa na umri wa miaka 45 kwenye World Cup ya mwaka 2030. Tumsikilize Dr. Isaac.
Kwanza kabisa hili swali ni zuri na lina tuleta kwenye eneo ambalo pengine labda hatulizungumzi, ila kwa miaka mingi sasa Michezo imekuja kuwa, sayansi imekuja kusaidia sana, au matumizi ya matokeo ya kisayansi na ushauri wa kisayansi yamekuja kusaidia sana kwenye uwezo au matokeo au utendaji kazi wa wanamichezo wetu. Na of course wanamichezo ambao wameweza kutumia ushauri wa kisayansi, ushauri wa kutokana na matokeo ya tafiti za kisayansi umesaidia sana kuleta matokeo mazuri, na tunafahamu kwamba kwa inapokuja kwenye michezo mikubwa duniani kuna wanamichezo wawili ambao wao wamekuwa kidogo vocal, yani wamekuwa wakizungumza namna ambavyo lishe imewasaidia sana kuwafanya wawe bora, na hawa ni of course Cristiano Ronaldo, lakini pia na LeBron James ambao wao wanawekeza fedha nyingi sana kuweza kulipa timu ya wataalamu ambao wanawashauri namna ya kula, namna ya kutumia masaa yao 24 kwa siku. Sasa hii imekuja kuonyesha matokeo kwa sababu of course wanafanya vizuri katika umri wao. Cristiano sasa hivi ana miaka karibu 40 lakini bado anafanya kazi katika level ya juu. Sasa maoni ya nani ambayo ameyatoa, mimi naungana nayo mkono kwa sababu ukweli ni kwamba tunafahamu kwamba uwezo wa kutenda kazi kwa mwanamichezo unategemea vitu vingi. Of course kipaji chake kipo, lakini discipline, anaheshima kiasi gani kwenye kazi yake, lakini kuna umuhimu sana wa kufikiria pia lishe. Na lishe inaweza ikawa ni ya team nzima kama tunaita ni team diet, lakini sayansi imekuja kuonyesha kwamba hiyo haisaidii sana. Of course kuna watakao nufaika, kuna ambao hawatonufaika. Kwa hiyo sayansi imetupeleka mpaka kwenye lishe ya mtu binafsi, personalized diet au personalized nutrition plan, ambayo hii ipo na inafahamika. Ronaldo anayo, LeBron anayo of course, na wanamichezo wengine wakubwa. Sasa ni ukweli kwamba inategemea sasa na lengo la mchezaji ni lipi. Kwa mfano, anataka labda acheze mpaka na miaka 50, maana yake ni kwamba kuna uwezo mkubwa sana wa kumtengenezea plan ambayo itamsababisha afike. Na ndio hapa ambapo naona nani anapasema, kwa sababu hapo kuna of course kuna namna ya training atakazokuwa anafanya, ni za aina gani, lakini kikubwa kuliko vyote anakula nini, anakulaje. Sio tu hivyo, kwa sababu sasa hivi wanaangalia pia lishe na vinasaba mtu alivyonavyo, inaitwa nutrigenomics, lakini kuna namna ambavyo mazoezi anayoyafanya na anapoumia, je, anapoumia anakula kitu gani, inaitwa recovery nutrition plans. Kuna namna ambavyo kadiri umri unavyokwenda ale nini ili iweze kumfanya aweze kuperform. Sasa hivi vyote vimeshafanyiwa kazi, sio kama havipo na wataalamu wapo. Sasa swala ni kwamba mchezaji yuko tayari kwa kiasi gani kuwekeza kwenye hawa. Sasa kwa upande wa Cristiano, we all know kwamba tayari anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, ni kweli anaweza akacheza mpaka akawa na miaka 60. Yaani anaweza hata kumshinda yule Mjapani wetu ambaye kiukweli anacheza kwa muda mrefu sana. Kwa sababu yeye anaweza kaendelea kucheza katika kiwango cha juu kwa sababu tayari ameprove ana vitu vitatu. Cha kwanza, ana njaa. Hiyo njaa anayo ya kuvunja marekodi anayo. Pili, ana heshima ya kazi anayoifanya. Ana discipline. Alafu tatu, ana uwezo wa kupambana na hayo madhoruba, yani ile sijui anaita sijui endurance na nini zote anazo. Na of course mwisho ana fedha ambayo anaweza kumwajiri mtu yoyote akamshauri chochote. Kwa hiyo ukiniuliza, ninamuona kwamba anafika akiamua. Of course na tayari mimi ukiniuliza tunajua ameamua kwa sababu anapenda kuvunja record. Kwa hiyo Mungu akimpa uzima, basi tutamuona kwenye World Cup hiyo.
Basi sawa, nafikiri tumemsikiza Dr. Isaac. Na kwenye hili sasa la kubadili mtindo wa chakula, mwanzoni nilizungumza hapa kwamba alivyofika umri wa miaka 30 mwaka 2015 alibadilisha na akajikuta vitu vingi vimefanikiwa, na hata ukiangalia record zake yeye baada ya kuvuka umri wa miaka 30 anawazidi nyota wengi sana wa soka na unaweza kusema karibu wote, kwa sababu Ronaldo baada ya kuvuka mpaka sasa hivi kwenye karia yake kiujumla amefunga magoli 916, lakini kati ya hayo zaidi ya magoli 400 amefunga baada ya kuvuka umri wa miaka 30.
Maana yake kuna namna ambavyo kuna kale kampaka ambako tayari kaliwekwa kwamba bwana ukifika miaka 30 wewe ndio shughuli imeisha. Yeye kale kampaka amekavunja kabisa. Baada ya kuvuka umri wa miaka 30, Ronaldo ameshinda Ballon d'Or 2 kama mchezaji bora kabisa wa dunia.
Yeah.
Maana yake tayari yeye amevuka kwenye yale makadirio ya kibinadamu ambayo yaliwekwa kwamba wewe 30 basi ndo grafu inashuka. Kwa hiyo yeye tayari ameshaonesha kwamba ana uwezo wa kuishi katika huo mtindo utakaomfanya abaki katika ubora wake kwa miaka mingi zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa na wachezaji wengine kama sehemu ya kuenjoy na starehe, lakini yeye kwake ameviweka kando vitu vyote hivi ili mradi kuhakikisha analinda karia yake, anaendelea kufanya kazi nzuri kiwanjani na maisha yanaendelea vile yalivyo. Kwa hiyo nadhani tusubiri na kuona nini ambacho anaweza kufanya baada ya itakapofika huo muda wa 2030.
Nice.
Sasa hivi Ronaldo ana miaka 39. Februari 5 mwaka 2025 atakuwa anafikisha miaka 40. Kwa hiyo inamaanisha kama atacheza hiyo World Cup 2030 atakuwa na miaka mingapi? Atakuwa na miaka 45.
45. Atakuwa miaka 45 yake. Maana yake kwa kifupi atakuwa ndio anakwenda kuweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kucheza fainali za kombe la dunia. Na naamini kwenye moyo wa Ronaldo hizo ndio kiu zake. Yaani Ronaldo anapenda kufanya vile vitu ambavyo vimeonekana kama haviwezekani duniani.
Yeah.
Yeye ndo anatamani awe wa kwanza kuwa amevifanya. Kwa hiyo naamini kabisa hata kwenye moyo wake hiyo kiu anayo, na ndio maana kama ukitazama kwa jicho la kawaida unahisi kama ni mtu ambaye kwa umri aliofikia hana tena cha kupoteza.
Mm.
Kwa nini anaonekana anakomaa sana kwenye soka bado?
Yeah.
Lakini bado unaona anapambana kuendelea kucheza. Kwa hiyo ni ishara tosha ya kwamba ni mtu ambaye ana kiu, kama ambavyo Dr. Isaac amesema, ni mtu mwenye njaa ya kufanikiwa zaidi. Kadri anavyofanikiwa anatamani kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo subiri tuone nini ambacho CR7 atakifanya, japokuwa kuna moja ya wachezaji hapa nchini aliwahi kuniambia kwamba alijaribu kuiga kidogo ile diet ya siku ya Cristiano Ronaldo, lakini ndani ya saa 24 ilimshinda na akaendelea na maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Yeah.
Asema ni ngumu tu.
Ah.
Yaani ni ngumu. Kuna vitu vingi,
Chakula ni kingi au kidogo?
sio wingi, yani kuna ile hali ya kujinyima baadhi ya vitu ambavyo umezoea kuvitumia.
Ah, okay.
Na kuna ile hali ya kujilazimisha kutumia vitu fulani kwa kiwango fulani, vitu ambavyo wewe pengine ulizoea kutumia kidogo.
Mm.
Kwa mfano tu, mfano rahisi kama hata kwenye issue ya maji tu tunazungumza.
Mm.
Unaweza kukuta kuna mtu yeye issue ya kunywa maji sio kitu anachokipenda sana.
Yeah.
Anakunywa tu kwa ulazima pale inapobidi tu kwenye ulazima.
Mm.
Sasa mtu ambaye amezoea kuishi mtindo huo wa maisha, alafu anaambiwa bwana, kwa siku labda minimum huo unakunywa lita 4 kwa mfano.
Mm.
Tayari huyo mtu umeshamvuruga, yani huyo anaona hiyo huo ni mtihani mzito kwake.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Sasa ndani ya saa 24 akagundua kwamba yule ni Ronaldo, acha mimi niendelee na maisha yangu.
Sio mbaya.
Bwana Yahya Njenge, imekuwa unyama sana kuishi pamoja kwenye page namba 3.
Bwana, mimi nashukuru sana. Yes.
Special thanks kwako ambao unaikumbatia Clouds na unaipenda kinoma noma. Wewe ni Mclouds nia jezi mgongoni.